Wakenya, huyu ni mwanamke anaitwa Saida. Saida hana mikono kabisa, anatumia miguu kupika, kuosha nguo, kujibadilisha nguo na vitu kama hivyo, anavifanya vyote. Unanielewa? Sasa hivi ako live, nikifanya hivi mtaona kwamba anawatchiwa na watu ya zaidi 5,000. This is live, okay? Now Saida haibii watu. Saida si beggar. Mko hapo na mtu anaitwa TruK, mtu anaitwa Bella na hawa wanawake wote na hawa wajinga, sijui ati oh Mavingumu, oh sijui Martin, sijui Otieno, nonsense. Wanaume wazima na wanawake wazima wako na matiti, mikono na miguu na kila kitu. Kazi ni kuombaomba na michango za uongo za kishenzi, ilhali kuna watu hawana hata mikono, lakini wanatumia hivyo hivyo tu. Watu wakipendezwa wanaweza wakasupport kwa kutaka. So kwa kudanganya ati oh sijiwezi, sina mikono, niko na watoto wako shule, oh nini nini. You can imagine. Just imagine. This is a true inspiration. Sasa wewe ukiwa pale Gulf unasaidia wanaume wako na makende, wanaweza toka nje wakafanya kazi. Hakuna kazi wanafanya, kila siku ni kukuja kwa mitandao, tunachangia huyu, tunachangia huyu, na hao wenyewe walevi, wasinzi, wanaishi maisha ambayo wewe huwezi kuafford. Wako na magari wakidanganya tumepewa na mafans. Kwani kila kitu kwa maisha yao wanapatiwa? Mtu ako na iPhone 17 Pro Max, we uko hapo na tumatuma vijipesa ukiwa uko Gulf, hamna hata wheelbarrow kwenye, hata baiskeli hakuna, vikuku vimekufa, hamna hata ng'ombe. Lakini hapa kuna mwanamke hana mikono, haombi, anafanya job zake, we uko huko unapeana pesa. Ha? Jifikirie na ujipende wewe. Kabla hujapeana pesa kijingajinga, jipende. Haya.